Ni muda mrefu sana tangu mara ya mwisho tunasikia ugomvi wa Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi, lakini hawa wawili kamwe hawatokuja kuelewana kwa sababu kila siku Mange akiongea haya pamoja na Zari the Boss Lady anaweza kuongea haya, na ugomvi wao umekuwa ni ugomvi wa muda mrefu sana. Mara nyingi sana Mange Kimambi anaona kwamba kila kitu ambacho Zari anakifanya ni vitu ambavyo Zari hatumii akili, na mara nyingi sana Mange Kimambi anamteteaga sana Hamisa Mobetto, ndio maana amekuwa adui mkubwa sana wa Zari the Boss Lady. Sasa leo ni siku ya tatu tangu Zari the Boss Lady aweze kuja Tanzania, na kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanavishuhudia kutoka kwa Zari the Boss Lady pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba huenda kwamba kuja kwa Zari the Boss Lady inaweza ikapelekea siku moja kwamba tushuhudie Diamond Platnumz na Zari wakafunga ndoa, kwa sababu ukaribu wao unaonekana ukawa ni mzuri tu na wakawa wana maelewano mazuri tu mpaka sasa hivi. Sasa kuna maneno ambayo Mange Kimambi amepata kuongea siku ya leo moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram. Na haya mambo yamezidi kuzua gumzo kubwa sana. Kwa nini Mange aweze kuongea maneno kama haya? Kwa sababu mara ya mwisho ugomvi mkubwa sana wa Zari pamoja na Mange Kimambi ulikuwepo ni 2018, ambapo kila mtu alikuwa anamtukania mwenzake mtoto. Mange Kimambi alikuwa anatukana watoto wa Zari the Boss Lady, lakini Zari pia alikuwa anatukana watoto wa Mange Kimambi. Huo ni ugomvi ambao kiukweli ulitikisa sana Instagram ndani ya mwaka 2018 mwishoni hivi, lakini sasa hivi tena tunaona kwamba huenda Mange Kimambi anahitaji maneno kutoka kwa Zari the Boss Lady baada ya kumshushia maneno mazito sana usiku wa kuamkia leo, siku ya Jumapili. Kuna maneno ambayo Mange Kimambi amepata kuongea leo, ni maneno mazito sana ambayo kikweli yakimfikia Zari the Boss Lady, sidhani kama atamwacha Mange Kimambi salama. Tangu Zari aweze kuja Tanzania, hakuna posti yoyote ambayo Zari ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na posti yake ya mwisho kabisa ilikuwa ni siku 5 zilizopita. Zari the Boss Lady anaposti tu kwenye Insta story mambo ya kawaida kabisa ambayo hayaleti uchochezi wowote wa ugomvi, lakini Mange ameamua kuingia anga za Zari the Boss Lady na kufichua siri kadha wa kadha za Zari the Boss Lady. Ukitaka kujua ni nini ambacho Mange amefichua siku ya leo, basi ni kuombe sana uweze kuminya alama kengele hapo chini na neno limeandikwa subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata updates pamoja na habari mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Leo hii moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi, kwa baada ya muda mrefu sasa ameamua kuandika maneno mengi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady, na kiukweli kabisa haya maneno watu wanajiuliza, Zari akiyasoma maneno kama haya kutoka kwa Mange Kimambi, Zari atafanyaje au Zari atamjibu nini Mange Kimambi? Leo hii Mange ameandika maneno yafuatayo. Amesema, jamani, mbona hamkuniambia shoga yangu kaja? Haya, asante kwa kutuletea watoto. Haya, na wewe zamu yako kujidai na bwana sasa. Sasa mume wako yule Kimbe si roho inamuuma sana. Si mke wa mtu wewe, uliolewa kabisa mpaka ndugu zako na marafiki zako mbalimbali wakawa wanakupongeza kwa ndoa ndani ya mwaka 2019. Wewe si uliolewa siku ya Mandela Day mwaka jana? Jamani, ni mambo gani haya ambayo unafanya mke wa mwanasiasa? Hapa Mange Kimambi amemaanisha kwamba huenda Zari akawa ni mke wa mwanasiasa wa South Africa, kwamba King Bae ni kati ya wanasiasa wakubwa tu ambao wako South Africa, lakini sasa hivi Zari anafanya vitu ambavyo huenda mume wake ambaye ni King Bae au mpenzi wake ambaye ni King Bae akawa anaumia akiwa anaviona social media. Hapa chini akaendelea Mange Kimambi na kupata kuongea maneno yafuatayo. Amesema, alafu sikujua jamani, kumbe mtu ni mnene, ila picha akiposti huwezi jua kwamba Zari ni mnene. Hapa Mange Kimambi ameelezea namna ambavyo Zari muonekano wake wa sasa hivi uliopo, ukitazama kwenye picha zake za Instagram, ukija kutazama video mbalimbali ambazo Zari anaziposti sasa hivi akiwa Tanzania, anaonekana ni mtu ambaye amekuwa mnene sana, amenenepa sana ukilinganisha na siku za nyuma kidogo.
Amesema ila huyu bibi sitokaa kumwelewa, yani ana akili za kitoto mno. Yani shiti zote zile ambazo alimtolea Diamond Platnumz na bado siku ya leo amepanda ndege na kuja mpaka Dar es Salaam. Huyu mwanamke kamwe hawezi kujifunza lolote kutoka kwa Diamond Platnumz. Na hapo chini ameelezea kusema kwamba by the way hakuna co-parenting hapo kwa sababu Dai anamuentertain Zari sababu yuko single na hana mtu wa kuwa naye kwa sasa hivi. Amesema ngojeni apate ka girlfriend kengine muone kama atafanya haya, na sidhani kama tena kuna co-parenting baada ya Diamond Platnumz akipata mwanamke mwingine. Hapa chini Mange Kimambi amemalizia kwa kusema kwamba Bitu Kinao atasauliwa tena upya. Bitu Kinao analaa wiki hii, yani atanenepa kilo 20 zingine, maana raha ya maisha yake ni ya kamera kama hivyo, na sidhani kama kuna mtu alimisi Diamond Platnumz kama Zari the Boss Lady. Ila akitembea na Dai wanaonekana kama ni mtu na shangazi yake jamani. Dai anaonekana mduchu, Bitu Kinao sasa. Haya ni maneno ambayo Mange Kimambi amepata kuongea siku ya leo moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, akielezea kwamba Zari sasa hivi ni mke wa mwanasiasa, lakini alipokuja Tanzania inaonekana kidogo amejiachia. Lakini pia ameongelea muonekano wa Zari the Boss Lady, picha zake ambazo alikuwa anaziposti moja kwa moja kupitia Instagram, alionekana ni mtu wa kawaida, lakini tangu aweze kuja nchini Tanzania Zari the Boss Lady ameonekana kwamba ni mtu ambaye amenenepa na hatukumzoea hivi siku za nyuma. Unahisi Zari baada ya kusikia maneno hayo yote atafanyaje kwa Mange Kimambi, au atamjibu nini Mange Kimambi? Kwa sababu toka aweze kuja Tanzania Zari amekaa mbali kidogo na Instagram na sio mtu wa kuposti kama siku za nyuma Zari ambapo alikuwa anaposti siku zote, lakini sasa hivi Zari ameonekana ni mtu ambaye haposti kila matukio ambayo yanatokea. Basi nikushukuru sana. Hapo chini kuna neno la kuandika, hapo chini kuna sehemu ya wewe kuandika comment yako yoyote, lakini pia ni muhimu zaidi uweze kuminya alama kengele na kuminya neno subscribe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata matukio yetu ya kila siku. Nikushukuru sana.
Touch of Star.